Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole kaweza kuandika ujumbe hapa kwenda kwa Mange Kimambi, lakini huu ujumbe bwana design kama umeweza kumgeukia yeye mwenyewe na watu kuanza kumshambulia tena kwa maneno makali kweli kweli, wakidai kwamba Juma Lokole yeye ndo mdhalilishaji wa kwanza, yeye ndo mdhalilishaji wa kwanza, na ameandika hivyo ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Mange Kimambi kwa kumdhalilisha mwanadada Irene Uwoya kwa kuposti picha zake za utupu, video zake za utupu, sio picha jamani, video za utupu za ngono na nini. Kwa hiyo watu wamemgeukia Juma Lokole na kuanza kumtupia kashfa, ambapo Juma Lokole yeye kaandika tu kwamba yeye Juma Lokole kaandika kwamba hata mwanamke awe na mapungufu kiasi gani ya kibinadamu bado haiwezi kuwa sababu ya kwamba eti mapungufu yake yatumike kumdhalilisha. Anasema kwamba lakini kibaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anaweza kuungana na wanaume kwa ajili ya kumkandamiza mwanamke mwenzie, tena huku akiwa na furaha yake, akiwa na furaha kabisa na kwamba anapata kipato kupitia huo udhalilishaji. Anasema inaumiza sana, na wakati mwingine mtu anabaki tu na mawazo kwamba anayefanya hayo ni mwanamke mwenye watoto na anayemfanyia hayo pia ni mwanamke mwenye watoto. Anasema ni jambo baya sana hilo. Anasema lakini pia leo mwanamke unawapa ushawishi wanaume kwamba wakiwa faragha na wanawake zao waweze kuwarekodi, na wewe uko tayari kuwalipa hawa watu kusudi tu umdhalilishe mwanamke mwenzio, huku ukitegemea kupata pesa kupitia udhalilishaji huo. Wanasema siku zote ubaya una malipo. Anasema kwamba japo yanaweza akachelewa. Anasema kwamba hakuna ubaya usiokuwa na malipo hapa duniani. Anasema hii ni kwa wanawake wote. Ikifika hatua kila mwanamke amuonea huruma ikifika hatua kila mwanamke anamuonea huruma mwanamke mwenzake, basi wenda yanayoonekana kwa sasa hivi ataisha. Anasema kwamba siku hizi adui ya mwanamke anaweza kuwa mwanaume, ila muuaji wa mwanamke akawa ni mwanamke mwenzake. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu hapa wa kwanza hapa anasema kwamba Mange Kimambi utakufa kifo kibaya sana. Achana na huyo. Tunataka twende kwa wale ambao wamemshambulia Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba ile shape ya tajiri sio ile shape ya tajiri ni ya mchongo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba katudhalilisha sana, hatuwezi kuposti video kama hiyo, umati wote uone. Kwamba huwezi kuposti video kama hiyo, umati wote uone. Mungu atamwadhibu na yeye inshallah. Huyu akaja akasema umeongea kitu cha msingi sana Juma Lokole. Huyu akaja akasema akaongea kitu cha msingi leo kwa sababu huyu aliyemwongelea ni bosi wake. Laiti kama angelifanyiwa Hamisa Mobetto Nandy asingeongea hivyo vyote. Huyu akaja akasema kuongea pointi kwa sababu ni Uwoya. Ingelikuwa ni Wema Sepetu Kajala Masanja Nandy asingeongea pointi. Yeye ndo angekuwa wa kwanza kutuambia yaliyojiri duniani. Anasema so dunia ni duara. Mambo ulioyafurahia kwa wenzako ipo siku atamtokea mtu wako wa karibu sana, ndio utajua maumivu yake. Unaona bwana, so huyo umemsikia alivyoongea hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa sababu ni rafiki, wangekuwa ni wengine, hasa Hamisa Mobetto, wala asingesikitika zaidi ya kumcheka. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba ingekuwa wote wanadhalilishwa alafu naumia hivi Juma Lokole, basi ungesaidia watu wengi sana. Lakini shida yako, shida yenu, akidhalilishwa Zari the Boss Lady mnashadadia, akidhalilishwa mwanadada Hamisa Mobetto mnashuhudia, hata wewe ni adui wa wanawake vile vile. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Dada Jai, leo umeongea ukweli mtupu, lakini nakukumbusha tu na wewe unavyotumikaga kumdhalilisha Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba wewe si huwa pia unadhalilisha wanawake wenzako. Anasema kipindi Harmonize alikuwa akianikwa, ulikuwa ukipiga sherehe. Anasema kwamba kaa kwa kutulia. Anasema kuna mtu anadhalilisha watu zaidi ya wewe. Kuna mtu anadhalilisha watu zaidi ya wewe. Mwingine akaja sasa kwamba hilo nalo neno aisee, leo kisu kimegonga mfupa. Mwingine akaja akasema leo wamegusa pabaya, kuna wadhalilishaji huku Insta kuliko Juma Lokole? Au ni kwa sababu tu Irene Uwoya ndipo wanapatia kipato, ndio wanajua huo ni udhalilishaji? Yakaja akasema kwamba hajaguswa yeye, ila ameongea ukweli cause aliyefanyiwa ubaya sio mama yake au dada yake, ni mtu baki tu, so sidhani kama amekosea. Huyu akaja akasema angeandika hivyo alafu na yeye aache pia kudhalilisha wengine, ila preaching water while drinking wine is funny. Mwingine akasema kwamba Juma Lokole angelikuwa Hamisa Mobetto ungeandika hivi pia, au kuna wakudhalilishwa na wakustiriwa, si ndivyo? Yakaja akasema angekuwa Hamisa angefurahi sana. Mwingine akaja akasema yule mkosa nyama alimDM bwana wa Zari the Boss Lady amrekodi Zari alafu atamlipa. Yani huyu bwana jamani, eti Zari the Boss Lady alimDM Zari kwamba alimDM mume wa Zari kwamba yule kibenteni wa Zari kwa wana haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi kamtishia sijui malipo hapa hapa duniani ni kujichosha tu, mtu alishalaaniwa kitambo, mtu ka Mwingine akaja akasema kwamba Juma una lolote, hii ni kwa sababu connection ni ya Uwoya mwanao sana. Anasema kwamba ile ingelikuwa ni Kajala Masanja hata nani watu wangejuta kwa nini alizaliwa. Kwa sababu kwamba leo safi sana, umeongea pointi sana. Shida inakuja pale wewe waga unaonaga watoto wa watu na wewe kwamba waga unawasemaga watoto wa watu na wewe huwa unawabul sana watoto wa watu. Juma Lokole jitafakari na wewe anza kujirekebisha. Anasema kwamba ili uwe msafi kama ambavyo nataka wengine wawe wasafi. Kwa sababu kwamba Hamisa anakusalimia na anakukumbusha ulivyokuwa unatumika kumdhalilisha hadi mkachoka wenyewe. Anasema kwamba people huko bado umejaa. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba asante kwa kumkumbusha, maana nilitaka nimkumbushe pia. Gina kaja akasema ila haya mambo bwana yaishe, wanawake wasijirekodi jamani. Sasa kwamba damu ache tuone kwani shingapi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.